Hi guys, welcome back to Nicholas and Grace YouTube channel. Thank you guys for always coming back to watch our videos. For if you're new here in our YouTube channel, please kindly subscribe. And for our returning subscribers, thank you guys for your support and love. So we just came outside. We want to go and do our taxes today. It's been a while, by April, April is approaching. So tuko karibu April ikiisha, so hakuna time. So leo ndio tuko na time na Grace ndio huyo pia. Yeah. So naambia mafans tunaenda kufanya taxes juu time iko karibu kuisha. This is March and April ndio mwisho, so tushapata mtu, jua tunabadilisha kila time, so at least tumepata somebody also from Ghana, ndio tunakwenda town ambao si mbali na hapa kwetu, so tunataka muende na sisi mjue ni vipi. Grace, yeah, say hi to our fans.
Hi guys, thank you for watching our videos. Thank you for subscribing. You people are doing amazing job. Thank you for the new subscribers. Thank you for subscribing. Today we are going to do our taxes. So as we go to do the taxes, we'll be talking about how we do taxes here in America.
So for the new subscribers who are joining us today, this is how our neighborhood looks like. This is
Ndio watu wameanza kucheza basketball huko.
Watu kidogo, watu wameanza kutoka nje kidogo juu weather ina drop, weather inakuwa nzuri kiasi.
Weather iko nzuri, yeah. Umeona hata mimi navaa sweta sasa, hakuna mambo ya koti.
Yeah.
So let's go together to do our taxes.
So guys, wacha tuende pamoja tufanye taxes zetu, tujue tumepata ngapi au tumekosa ngapi.
Tujue tunalipwa au tunawalipa.
Yes. Hapa is very important, ni muhimu sana kufanya taxes hapa kwa America. So guys, stay tuned.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with
So guys, ni saa 7 na 50, 10 minutes to saa 8, though jua lijatokea leo kali, lakini weather si mbaya vile. Hii ni spring. I think tuko officially spring now.
Guys, how have you been? Huku tu ni weather imekuwa nzuri, tunafurahia kutoka nje. Weekend, mambo ni nasema mambo ni nini?
Mambo ni mengi.
Hii America.
Yeah.
From this one to another, from one thing to another.
Shughuli haziishi hapa.
Yeah, shule haziishi. So today we are talking about, I want to talk about taxes. Tunataka kuongea habari ya taxes. Hii taxes, I think, is it the same na ile ya Kenya? Taxes za Kenya? Sababu Kenya mimi sijaisikia watu wakianza kulipa ma taxes, ati mtu ana end of the year watu wanalipa taxes, sijasikia. Maybe nimesikia kama taxes za land.
Okay, lazima tuwaeleze mafans kwanza.
Ndio najua.
Unajua taxes, unajua wao kwa kizungu pia wanasema tu taxes, taxes. So in short, taxes kwa Kiswahili ni ushuru. Ushuru ambapo kila mtu huwa afaa alipe. Unaona, serikali huwa inachukua taxes, ni ile ushuru ambao unalipa kufanya kazi ndio isaidie serikali kufanya maslahi yake, yani kufanya services, kupatia wewe services wewe mwananchi. Kama hizo barabara ambazo unaona huwa hizo barabara zafaa zitengeneze barabara zisaidie kwa hospitali. So Kitu ya kwanza, hizo ushuru huwa zinafanya kazi, huwa serikali ikichukua. Unaona?
Yeah, huku Amerika inafanya kazi, tunaona zinafanya kazi. Kwa sababu huku Amerika huwezi pata barabara, yani highway au barabara hizi za estate, huwezi pata ninio. Ati barabara huwezi pata barabara ya mchanga, na huwezi pata barabara ziko na potholes.
Za mchanga kama za murram.
Zikiwa na potholes, baada ya one week unaona mafundi wakianza kutengeza hizo ninio, hizo barabara. So zinasaidia, zinafanya hizo ninio taxes zinafanya kazi. Nini ingine huwa inafanywa na hizo taxes zetu? Mimi najua sana sana barabarani kwa sababu inaonyeshwa kwa kuna board inasema your taxes
Yeah. At work, your taxes as well.
at work. Yeah. Your taxes at work. Napata board inasema hivyo.
Vitu mingi pia hata shule, kuna shule zile za public watoto hujua wanasoma na zile taxes zetu. Ule unalipa, kuna zile unaona kuna kitu ya free. So zile
Yeah, taxes tunalipa ndo watoto wanapatiwa labda free lunch nazo, vitabu, hatununui vitabu huko, hatununui vitu tunanunua labda pen na vitu ndogo ndogo kama file, binders ndo tunanunua, lakini vitabu za kusoma, vitabu za kuandika wanapatiwa shule.
free. Hey.
So hizo pia ni taxes zetu ndo zinafanya kazi hapo shule. Na ile chakula wanapatiwa free lunch, hizo ni taxes zetu.
So kila state iko na nini ratiba yake ya vile mna taxes, lakini kuna zile taxes kubwa huwa inaenda kwa federal, kwa serikali kuu. Serikali kuu ndo inachukua ushuru mwingi, yani taxes nyingi, alafu so ina distribute kwa hizi state zingine.
So waambie tuna two types of taxes ukifanya federal ya state.
Yeah, kuna ya federal na ya state. So.
So ya federal ni ile tu ya nini ya mtaani ile inasaidia vitu, si ndio?
Yeah, federal ya serikali, ya government, ya government kubwa.
Ya serikali. Na alafu na hiyo ingine inaitwa
Ya state hii ndio sasa hii kama New Jersey. Unajua ngumu, si nieleze vipi mko kwa Kenya huko. Unajua huko kama Kenya siku hizi ndio tunaiga mfumo wa huko Amerika, county government, lakini sidhani kama kuna kama zile ushuru wa nini wa county wao pia wanachukua ushuru, alafu serikali kuu ile iko huko Nairobi pia wanachukua ushuru. Sasa kuna pesa ile ambayo ya serikali ile ya county ambayo huwa inasaidia nayo kama hospitali zile za county kama manispaa, zamani kwetu manispaa. Unaona? So
Sasa hii ninio federal ndio ni kama ile ya kusaidia mahospitali kama za manispaa Kenya, si ndio? Ama state.
Ni state.
Oh, ya state ndio ile ya kusaidia kama mahospitali kama ile Mama Lucy, hizo za serikali, si ndio? Eh?
Kama Pumwani hiyo ni kama county government, kama Nairobi, si hiyo ni county government of Nairobi, pia wana collect ushuru wao hapo kwa mahawkers na hizo biashara ambazo ziko hapo Nairobi.
Aha.
Sawa.
Alafu ya state ni kama ile sasa ya ninio. Ya state ni kama ya nini? Ya Kenya nzima ama ni ya Nairobi?
Sasa ujue wewe, sasa wewe ujue una confuse watu. Sasa ukilinganisha hapa na huko, wajua hapa state ni kama New Jersey, state kule ni kama Nairobi.
State ya Nairobi, okay.
Sasa serikali, ona nani wewe nakupigia. So I mean, ni ngumu kulinganisha. Unajua kule kuna county governments ambazo ni kama state, sasa huku ndio vile zililinganisha. Huku states ni serikali kuu iko Washington DC. Hapo ni federal. Kule tuna federal, you know. Kenya ni state, lakini sasa zingine ni county. So tuseme New Jersey ni kama ni Kikenya ni kama county huko Kenya, unaelewa? Ni kama vile Mombasa, Nairobi, Kisumu, lakini hapa kama New York, New Jersey, Delaware, hizo ni states. Unaona? Sasa unajua nini sasa kueleza watu ambao wako hapa US, unajua nini, mtatuelewa vizuri, unaona. Tutamuita Uncle Sam. Uncle Sam huwa sasa kila mwaka sasa ikifika huwa
Lazima ulipe deni yako ama wakulipe wewe. Ukifanya kazi sana utawalipa, ukifanya kazi kidogo utalipwa. So leo ndo tunaenda kujua kama leo tutakuwa wadosi ama tutakuwa na deni.
Inategemea. So kama uko na family, kuna watoto una claim, uko na watoto una claim watoto wa college, unaona.
Watoto wako college pia una claim zile vitu unawanunulia vitabu.
Yeah. Kuna hata kuna sengine kuna hata kama hata mileage pia, kama unafanya kazi, kama unaenda mbali, unaona. So inategemea na mtu ambao wana huyo mtu ambaye ana prepare taxes zako. Unaona. Watu wengine hawajui ku prepare taxes, sasa huwa wanakufanya unapata pesa nyingi, alafu at the end of the year unapatikana unadaiwa pesa mingi sana. Hata so inategemea pia na kampuni vile huwa ulijaza ile form yako ya taxes. Unaona, UW ni W, inaitwa W2.
W2, yeah.
Unaona, so hiyo W2 vile unajaza unaweka, saa ingine watu wengine huwa wanaweka wakati pesa kidogo sana. So at the end of the time huo ndio maana una end up unalipa, unadaiwa. Unaona? So ndio maana unaanza kupata zile barua from unaona, from the government, from the IRS, inaitwa IRS, unaona, Internal Revenue, inaitwa S gani hiyo, so Internal Revenue. So barua ya wewe hukumaliza, so unadaiwa bado, unadaiwa. So lakini ukipata barua ya kudaiwa, huwa usiwe na wasiwasi, kuna arrangement ya vile utakavyolipa hiyo ushauri wako ukuona wamekupatia muda wa kulipa, hata kama unaweza kupiga arrangement ukalipa polepole mpaka umalize.
Installment.
Na installment. So
Before mwaka iishe, at least wewe umemaliza. Before hiyo ingine ufailio ingine, at least utakuwa umemaliza, utakupatia installment vile utalipa polepole. Au kama wewe mwenyewe unaweza sema vile unaweza lipa, kama haudaiwi pesa nyingi, wewe mwenyewe unaweza sema vile unaweza lipa mpaka umalize. So the consequences za kukosa kulipa, kufanya taxes au kulipa taxes.
Utaandamwa na serikali. Unaona? Na consequences zake za kutolipa ushuru, umeona?
Na ukikosa kulipa ushuru watajua. Yaani useme tangu uje hii Amerika hujailipa taxes, watajua na unafanya kazi.
So wanajua maybe unless kama unafanya chini ya maji, unaona? Watajua. Ndio maana zile barua wewe unapata, wewe una receive kutoka kwao. Na kama hawatajua bado wakija kugundua itakuwa imeaccumulate. Utakuwa unadaiwa pesa mingi sana. Unaona? So itakuwa ni wewe sasa ndio ujipange vile utakwenda kujieleza kule kwa nini kwa ulipi taxes.
Sababu nilisikia mama mwingine akisema kuna rafiki yake alikuwa analetwa barua kila siku. Alikuwa na ninio, amepatiwa bili yake ya kulipa ya taxes, lakini hakufanya nini, hakulipa. Karibu 2 years hajalipa hiyo deni. Bank account yake ikafriziwa, pesa yake yoyote ikiingia kwa account, mshahara yake ina ninio, imefriziwa, inakatwa juu kwa juu.
Yeah, hawana mchezo hawa. Wakiona tunakuwa wanafanya makusudi.
Na pia wao wako nasikia wako na court yao, wanaweza kukunini kupeleka kwa court yao, kwa nini ulipi taxes.
Hawa ni serikali.
So kulipa taxes ni important.
Hawa wachezi na ushuru.
Nenda ufanyiwe hesabu yako, kama ni kuwalipa walipe tu, utengeze tu vile utakuwa unawalipa polepole, kama pesa ni nyingi, ndio uishi kwa hii nchi na amani. Ukianza kuletwa hizi barua za ninio za IRS, hata kufanya kazi hautaweza kuninio kufanya, kwa sababu wao wanatumia terms zingine wewe nzito, utadhani kesho utafatwa au utafukuzwa kwa hii nchi. Hey, hutalala usiku.
Utakuwa unakuona, unajua mpaka address yako, wanajua mahali. Maana huwa wanakufuata sana kutumia barua kukufahamisha.
So deni yoyote ya America lipa, hawataki mchezo.
So guys, we are on our way. Wacha muone huko njia, tuonyeshe njia. Watu wametoka leo pia. So nilivyoliambia huyo tax preparer wetu huyo ambaye anatutengenezea this time hatumjui, tumekuwa tu referred na a friend.
A friend, kwa sababu leo anatufanyia this time hayuko, alienda out of the country, so tumetafuta mwingine ule anaweza kutufanyia.
Yeah.
So wacha tuone vile anafanya, kama anafanya vizuri ama.
Ndio wengine huwa hawajui kufanya. So ni either watakufanya udaiwe pesa mingi ama ulipe pesa mingi, ama sengine vitu vingine hata hawata claim sana.
Okay, stay tuned.
So guys, ndo tumefika. Tumefika hapo.
Ni hii building hapa. Offices ziko hapo chini. Hii town inaitwa Somerset. Somerset na Somerset. Hii ni nini inaitwa Hamilton Street. Hii inaitwa Hamilton Street. Kwa hiyo building hapo hiyo. So guys, ndio hii hapo. So guys, stay tuned, tutawaambia vile kumekuwa. So guys, ndio tumemaliziwa sasa hii. Tumechukua almost 1 hour kulikuwa Bakse ni jamaa moja poa sana. Anajua sana kufanya hizo taxes. Unaona Grace yeye ametoka na coffee. Grace anapenda coffee. So your experience ilikuwaje?
Hiyo experience ni nzuri, lakini si nimefanya kazi sana.
Yeah. Grace amefanya job sana.
Inabidi niwalipe. Yeah.
Yeah, imebidi so ona. Yeah, at least mi naona huwa ni vizuri uwalipe, unaona, kuliko wewe ndo udaiwe, so unaona, because sometimes yule mtu wengine watakudanganya alafu watakulipa more money and then baadaye utakuja kupata barua kutoka
Ulifailiwa vibaya.
ulifailiwa vibaya. Sasa unaanza kudaiwa, unaona, una enjoy that money.
Anza kudaiwa.
But also tumekuja kufind out Grace, wakati akijaza ile W2 form yake hakujaza poa, kuna some parts hakuweka vizuri, unaona. So yeye anaona unapewa, kumbe haupeani pesa, yani state na federal hawachukui pesa poa vizuri, I mean, yeah.
Vizuri kwangu. So amenicorrectia everything. Alafu nipele hizo papers nipeleke kwa HR. Alafu next, sasa amesema next ninio taxes ya next year, nitapata pesa nzuri.
Next taxes, yeah. So yeah, kuna options ni mtu mzuri anamwambia options, unaona, either iko anakuambia ukweli.
Nakwambia ukweli.
So yeah, ina depend na yule mtu hamna nini naye.
So wale watu wengine walikuwa wananino tuna file nao, walikuwa watuambie vitu kama hizi, wanatufailia tu hivyo hivyo, lakini huyu ametuambia tu ukweli, makosa mali iko mali nilifanya makosa, ndo next year ni ninio nikifile nitakuwa napata pesa poa.
Yeah. Yeah, so ana haraka, yeah. Yeah. You make more money but you don't see that money. You see? You think you're making more money, but the more money you don't pay the I mean the government, the IRS is no. Ulipe pesa yote.
Nakwambia.
No, utapata pesa mingi lakini so, lakini vizuri sana kupata advice kama hiyo kwa huyo mtu. So
So wacha nifanye bidii, nifanye kazi kwa bidii, niwalipe. Nilipe IRS, sitaki mambo mengi na mwanzo sahii huyu mbaba yuko kwa kiti.
yuko hapa.
Vitu kidogo inaweza fanya ukarudishwa kwenu.
Huwezi kudanganya sasa, yeah.
Vitu ndogo ndogo.
At least wewe tu transparent na vitu zako, yeah.
So wacha tu nifanye bidii nilipe hiyo pesa, hata kama ni pesa nyingi nilipe. Tulipe. Si nilipe, tulipe.
Yeah, tumake tuna
Lakini mimi ndo nimefanya tulipe kwa sababu mimi ndo nimefanya a lot of
yeah. So mimi nimechukua burden yake. So unaona nimechukua burden yake mimi pia tutalipa sote wawili, unaona.
tutalipa sote wawili.
So chetu ni chetu. Anasema kuna watu wengine wao mwanzo wale wa kwao wao wakubali. Anasema no, no, no. Everybody is huko sikia mwanzo hao wako Australia hiyo, unaona.
Kila mtu alipe kivyake.
So inategemea vile pia mnaelewana. He's a very good person. Hata ukiona vile ako qualified. Amesema amefanya for 15 good years. So 15 good years hiyo ni ako na experience, ako na wealth of experience. So that's why tulikuwa tunasema hapa huwa our checking our nini na nini na kulipa taxes. But the way hata mnaona kazi hizo taxes ambao mnaona, so unaona hata hapa ni kuzuri environment. Hizo taxes zinaenda kutengeza vitu kama hizi. So unaona? Yeah, mandhari.
Barabara, parking lots.
So no, yeah, very beautiful. So is
Okay, stay tuned. Tutaongea zaidi tukiwa ndani ya gari.
Yeah, sasa tunapanga kwenda kwa nini?
Kwa restaurant kubuy food, sababu tunasikia njaa.
Yeah. Yeah.
At least tutabuy take away. Kenya tunasema take away, hapa tunasema wao wasemi take away.
Yeah, take away. Na order tu, kuorder food ya kuchukua inaitwaje?
Kwa comment section below wale ambao wanaishi hapa watatuambia ni huwa inaitwaje wa kuoda.
So tutaoda take away ndo twende tukakule na watoto wetu. Unajua si vizuri mnakula alafu watoto wako nyumbani wanakula sima na sukuma.
Kweli.
Ah, si vizuri.
Yeah.
Kama ni kuku, wacha tuende tununue kuku tukule sote tufurahie.
Yeah.
Sawa.
True.
So tutakuwa na nyinyi tukiingia huko kwa hiyo restaurant tuwaonyeshe. Nadhani ni si mbali na hapa.
Shortly. Si mbali, si mbali, twende tu, si mbali na hapa.
Wacha tuende tu mkione.
Muone hii, muone nini hii. So guys, I hope muna like hii video zetu. Kindly, tunawapenda sana. Comment zenu ziko motivating sana. So for keep just on always liking, subscribe and na share. On share. So wacha tuende na pamoja huko kaone tukanunua hizo, tukanunua hiyo food. Tuna njaa kiasi.
Yeah. So hii ni saa 10 na 40 what? Saa 10 na 50.
Na 50, 10 minutes saa 11. So guys, stay tuned. So guys, we are on our way. Hapa si mbali na hapa. Ni kitu 3 minutes. Umefika hapa.
Usongeza hivi.
Wewe ni mfupi. Ufikii kamera wewe. Hiyo inakaa kwa juu juu.
Songeza hivi kidogo uonekane.
So unaona tu ni hapa tu. Pale mbele.
Nakwambia usongeze hii kamera hivi uonekane.
So guys, wacha muone huko mbele. Wacha nikae nimuone hiyo mtaa. Amesema una make money. Angejua.
I make a lot of money.
Maybe expenses zako.
I make a lot of money, but I don't know where that money goes. But siku ati sijui mahali zinaenda. Naona mahali zinaenda, lakini sasa inafanya kitu ingine. Au yeye ajua alikuwa anasema ati, I know you are when you make, if you make this money, I know you shop a lot.
Shopping.
Hata mimi si shopper.
Unajua? Hawezi shop.
Mimi si shopper. Mimi mambo ya kushop niko lazy na kushop. Mimi labda nione kitu yani iko muhimu muhimu ndo naweza kushop, lakini mimi si shopper. Hiyo ndo kitu, hii kitu imenisaidia hii America. Kama ningekuwa shopper, hey, sijui ningekuwa wapi sahii.
Yeah. When I waste a lot of money. So guys, ndio hapa. We have arrived. Tumewasili. Kuna mashoppers hapa. Kuna watu ambao wanapenda.
Hakuna shoppers every week, mtu ana shop yuko tu kwa ninio.
Ananunua kitu sio hata anapenda, ananunua tu maana yake kitu imetoka tu so.
Ananunua alafu unapata nino amenunua na hatumii hiyo kitu. After 2 weeks unaona hiyo kitu imeninio. Haitumii. Unashindwa, watu wana waste pesa sana.
Well.
So mi nashukuru Mungu, Mungu hakunipatia hiyo roho ya nino ya kushop ovyo ovyo. Napenda kunino, napenda na nikinunua kitu najua hiyo kitu ni muhimu nikinunua. And I like savings a lot.
Yeah.
To save, I like to save.
Which is good, yeah. So guys, unajua kusave. Kusave ni poa sana hapa. Si tu unanunua vitu ghali alafu wakati sasa pesa umekwama na pesa, sasa hizo vitu ambavyo umenunua pia huwezi kwenda kuzirudisha, urudishwe pesa hiyo yako mbovu. So
Unanunua labda kipochi ya 2000, unashindwa $2000. $2000 is like 250,000 Kenya money. Unanunua handbag ya kubeba tu hivi. Hey.
Brand si ni sababu ni ya nini Gucci ama itwaje hiyo Louis Vuitton na hizo zingine.
Kwa sababu ni ninio.
So guys, acha tuende na nyinyi. Na nyinyi bado tuko katika huu mtaa. Yeah, na. So hapa ndio hii restaurant ndio hii imekaa hivi. Oh, tuingie na huko mbele.
Yes.
Oh, na huko mbele. Hiyo ni mlango mmoja wa nyuma. So yaani tuseme leo jua limekataa kutoka kabisa, lakini weather si mbaya vile. So this is the place. It's called Hamilton Barbecue. Yeah.
Portuguese, so haya, watapiga hiyo order.
Nilichukua tu mimi sababu watu wengine wako private.
Sawa sawa.
Ah, imefungwa.
Inakuwa nini tu?
Hi.
How are you?
Yeah, I need to order. I need ribs. How many ribs?
Beef or pork?
Beef.
Beef 5.
5? Yeah, I need ribs and one chicken.
A full order of beef ribs with rice and what side?
No, I don't want any meat.
No, just the ribs alone.
Ribs and chicken only.
Okay.
Yeah.
So a full order of ribs and a full order of chicken.
Yeah.
And how would you want the beef ribs cooked?
Fully Well done, well done.
Well done. Well done.
Gotcha. Anything else?
Oh, no.
To go, right?
Yeah, to go.
Okay. Like 10 or 15 minutes.
How much?
55.45.
How many minutes?
10 or 15 minutes.
Wanasema 10 to 15 minutes hapo.
Okay, we'll be in the car.
Okay.
Ah.
Coming back.
Can I have your name?
Grace.
So guys, tasubiri tu hapa. 15 minutes ni haraka hapa. Hamuoni watu wengi, maanake watu wao wanaoda hawa sana.
So, tunaenda kuketi kwa gari tukingoja, tumeambiwa 30 minutes.
Ndio. Yeah.
Tungoje 30 minutes. So wacha tuketi kwa gari tukingoja. Au watakuwa tembeza kwa hii town kidogo.
Kuna upepo mwingine, twende hivi kidogo hivi ndio waone, tufike mpaka pale mbele. Unaona? Hapa ndio watu wanakaa mpaka hapa nje huwa. Si ndio? Hivyo ndio inaitwa. Eh. Hiyo jina yake hapa. In the town. So hizi ni condos, eh?
Condo. Condos ni kama apartment. Yeah. Different ya apartment na condo ni nini?
Na sijui.
Au condo ni kama umenunua.
I think so. Apartments, kwani mtu hawezi kununua apartments? Ama apartments za kukodishwa? Mtu anaweza kununua apartments.
Apartment ni ya kukodishwa.
Kuna watu wananunua, kuna apartments za kununuliwa.
Unaona nini kinyozi nzuri hapo, kuna vinyozi.
Yeah. Salon na kinyozi.
African market.
African market, yeah. Hapo ndani.
Tunaweza ingia ndani. Wacha tuingie. Isema African market.
Yeah. Kama kuna nguo hizo.
Ah.
Hello. Good.
Unaona vile kuna vitu nzuri.
Ya Afrika hizi.
Angalia nywele imesongwa. Wow. See. Utadhani imesongwa, ni mtu amesonga. Unakata hizi. Hapa unakata alafu unafanywa baby hair. It's nice. How much is this?
Where's the person? The free well.
Okay.
Panta. This way get a yagwa don come up and for plants we don't wear no one go because
Angalia hiyo color.
Oh, ndo mwenyewe. Ni nzuri.
Hi.
go you
Hello.
What? What they tell you? Look the price.
Oh, the price?
150?
Oh, wow. Yeah, yeah.
150, yeah. Oh, it's on top of the head.
It's nice.
And they put it that thing on.
Unataka hizo zingine pia.
Hii nimependa hii. Mwanzo imesongwa ndogo ndogo.
Unataka kununua?
Nafikiria kununua, niko 50-50, lakini imeketi nzuri sana. Unaona mwanzo hii imesongwa ndogo, hebu waonyeshe.
Nzuri sana.
Unapanga naye.
Akwinke obi ya do ya tela le ya tela le kon.
Unapanga naye tu alafu uje unanunua.
Nitarudia.
Utarudia utamwambia tu zingine.
Yeah.
Yeah.
So you have more? I want to come back maybe next weekend.
Depending on the color.
Of the color.
Yeah.
Because this color na $1.
That's the only color I have.
This one? People like only one.
Na $1.
Oh, it's nice. Okay, I'll try next weekend then.
Okay.
Thank you.
No problem.
Iko nzuri.
Niko nzuri, yeah. So guys,
Hadi badala ya kununua unavaa hiyo.
Ah, una mpaka manini hizi. Ona.
Viatu za Masai.
Masai, yes. Poa.
Naona mpaka nini? Nguo za nilio.
What
Tunaona top imeshonwa vizuri, unatafuta tu skati yako ya black. Hii ni African what?
Ni African market. Yeah. Ishatoka na kama umerudi.
Naangalia.
Sasa.
Okay.
Ah. Akili yangu imerudi, inarudia na haraka kwa hiyo sasa.
Hiyo mama ako na mimba ameboeka.
Na amebeba amebeba mtoto. Omega ni kama wa nini wa Senegal. Hiyo kala ma yule mwingine kwa dark kidogo na yuko ya.
Sababu hiyo si Sierra Leone na si Ghana na si Nigeria.
Ati yeah. Yeah, kama wa Senegal ama Mali hivi. Yeah. These are part of our West African countries. So guys, tuna kula mtaa kidogo tukingoja hiyo time 10 to 15 minutes hizo nyama ziwe grilled poa. So we can't wait for hilo jua litoke vizuri sasa, hiyo jua la summer.
Ukiona tunaweza kutembea hivi ujue weather imebadilika.
Yeah.
Kuna baridi lakini ni ile baridi kwa mbali. So tunaweza hata tembea.
Yeah.
Ukiona nimevaa sweta hivi, ujue weather ni nzuri, watu wanafurahia.
At least unaona watu pia kadhaa kidogo wanatembea.
Kukiwa na baridi huwezi pata watu wakitembea.
Ah, uoni.
Watu wako kwa magari tu.
Uoni. Unaje tufike pale mwisho ama tupige kona turudi na huko? Ama
Tupige kona turudi, twende tu hivi tuone.
Unajua pale kwa kuuza kuku ni pale kwa kuuza kuku loko kienyeji, si pale ukivuka barabara.
Ni wapi?
Si ona pale kwa tuleta peleka magari zetu pale kwa car wash.
Kwa car wash. Ni wapi?
Si ni pale mbele pale kuna ile nini hiyo gas station.
Pale kule.
Yeah. Pale kuna gas station hapo.
Imagine tutende tukatembee tuone.
Hapo ni kuna mahali pa kuku unachinjiwa kuku hapo kwa kienyeji. Wanakuchinjia hapo, unaona beba, wanakupimia ni kilo ngapi. Unaona point tu. Ah.
Tunaweza order.
Unaweza order?
Tunaweza order twende alafu turudi tuchukue chakula, tukirudi ni tuna pick tu.
Yeah.
Ni sawa?
Uko sure umefungua kwa sasa hii?
Si tuangalie.
Ai.
Tuangalie tu kama wamefungua.
Yeah, don't, inategemea pia na timing yao. Though unajua zamani nilikuwa na namba yao, ulikuwa unapiga tu simu alafu anakuja tu.
Ni wapi maana sioni?
Wana pale mbele. Lakini unaweza kwenda na hivi kuingia na huko nyuma. Kuna ile Exxon pale, ile gas station, una make left unavuka barabara.
Sasa tunaenda hivi. Huko ni mbali.
Ni mbali huko, si nimekwambia ni mbali.
Wewe umesema tu ni hapa hapa.
Si ni hapa hapa tu. Wewe umezoea kwa Amerika mpaka umezoea kwa gari, kwani wewe utembee Kongowea mpaka Hadija. Si ni hapa tu pale. Hata unaweza kaenda na hapa hivyo, uende uona pale gari limetoka. Wavuka hii barabara unakuingia na pale ile njia ile pale afu uende straight. Sasa tu unatembea kama gari pia wewe. Unaona? So my fans, we love you guys.
Stay tuned.
Yeah, stay tuned.
Okay. Okay, so what's the
So umepata zile mikate.
Hii mkate una taste kama ile ya Kenya.
Nnwom baako nti ɛwɔ sɛ like nnwom no life wɔ mu a kyale.
Tumepata duka lingine pia la Mghana hapa, mwingine tumeingia. Grace naye huwa anatamani yeye akiona hizi duka za Kiafrika lazima aje aangalie hata kama atanunua kitu. Ah, wewe naye.
Hiyo ndio mambo ya mwanamke. Mwanamke atakiwa awe hivyo.
Mimi afadhali ningebaki kwa gari mimi. Utaenda tu mahali sasa.
Mwanamke atakiwa awe hivyo.
Kuna kuchungulia kila mahali.
Butter bread. Tuchukue moja au mbili?
Chakula kweli. Ni ngapi moja?
Labda moja kama $5.
Chukua basi wa mbili.
Mbili.
Yes, because sometimes yɛbɔ no tɔfa.
Hizi fufu, mnaona mafufu? Fufu na nini gani? Fufu hizi. Ready made na zile za kulipwa nini? Hapo na unga. Wale ambao wanajua hii ndio unga, hii ni Indian head. Hii pia ni unga wa sima huu. Hii ni inaitwa sijui palm oil. Hii ni palm oil.
Hii ya juu ndio palm oil.
Zote hii ni palm oil. Palm oil. Unajua inategemea na kila ni Hii ni ile hii imechanganywa na hii ni ile hii kwa iko imechanganywa na nini?
Hii pia ni palm oil.
Colored. Si palm oil. Kama mafuta ya ng'ombe ile tu nini huwa. Alafu hii ni yam.
Nisaidie na kadi.
Ah, si una kitu. Wewe nini?
Hii kadi iko wapi?
Mbeba hiyo. Yeah. Ah. Kuna mabeads hapa.
Kuonyesha hizi vitu.
Poa poa. Ah, na shanga. Na nini pia? Ah, nzuri. Na pete. Iko poa. Ah, nzuri. Na kuna makoro.
Thank you.
Have a good day.
You too. Yeah, bye. Udongo. Hii udongo hapa ni nini? Angalia.
Kuna udongo.
Sile pale. Hiyo. Kama sio.
Nani? Kuwa kawe.
Ndio. Sio.
Ah, hii si udongo.
Imekaa kama hivyo.
Ah, inaweza kuwa ni udongo. Ona hapo kuna njugu.
Yeah.
Ah, muulize. What's this?
For cook,
Ah, what's this? Is it the soil that pregnant women like eating?
Like
Like the soil that pregnant women like eating. Is it the one?
I don't know, but we put it in cooking stew or
Aha, it's for cooking?
Yeah,
It's like a spice.
Okay.
Though it look like that one.
Oh, it's like a spice?
yeah, something like that. With the salt, like the cooking salt.
Uh-huh. It's like what do you call the thing that makes a vegetable to cook faster?
Yeah, that's the point of this.
Yeah, yeah. Like baking, is it baking?
Baking soda.
Baking soda? It's like baking soda.
Yeah, baking soda. Yeah. So if you don't have baking soda, you can. If you don't have this one, you can use baking soda.
If you don't have baking soda, you can use this.
No, if you don't have this one, you can use baking
Baking soda. Okay, thank you.
Yeah.
Okay. Duka hizi haya. Huko kuna Waafrika wengi wanaishi sana huko. Ndio maana kuna maduka mengi sana ya Kiafrika. Huu mtaa. Sana sana West Africans. Ndio? Sana sana West Africans. Sana ni opposite tu pale. Ah.
Kama tuwezi gongwa, atasimama.
Atasimama lakini si riski, usitegemee. Weza kuwa pengine huyo maybe ameamka na mambo yake huyo.
Amevuta
Wewe ni Amerika wangapi washakuja akaingilia kwa watu kama yule mtu.
ama amevuta vitu zake.
Wewe unamtegemea kusimamia, kumbe anakupita na wewe. Ngoja utalipwa. Utangoja sana.
Utalipwa, lakini utakuwa huwezi tembea, ushakuwa kiguru.
Uta enjoy hata hiyo pesa. Uta enjoy hiyo pesa.
So guys, I think kama 5 minutes hivi.
Sasa imebakia kama 15 to 10 minutes to 15 minutes hivi.
15 minutes. 10 minutes gani? Ni 15 minutes alisema.
Alisema 30.
Ah, okay. Okay guys. Acha tusubiri hapa tena. Acha tusubiri hapa. Hiyo mikate unaweza kula hata bila Blue Band.
Hii mkate ni tamu kama ile ya Kenya. Utadhani wakula mkate ya Kenya.
Yeah, naona wanakula hata hivi, unaweza kula hata hivyo hivyo bila hata chai na nini.
Hata unakula tu na supu.
Yeah.
Unatengeza supu yako nzuri unakula nayo.
Lakini si ile ambayo inaweza nini, choo utakwenda kweli ama ile unafanya na constipated, yeah.
Ah, iko sawa. Iko sawa. Ukizoea hauwezi kuninio. Ni nzuri hiyo mkate ni tamu wewe. Ukizoea huwezi kula hii mkate ingine hizi za American.
Yeah. Unajua wanaitwa tu direct huko kutoka kwao, I mean Ghana. Hata anajua.
Ah, nadhani kuna mtu ana bake huko.
Eh.
Nadhani ana import hizo nini unga zao kutoka Afrika.
Yeah. Na kitambo letu mpaka hapo sitakuwa imebondeka imeharibika.
Ana import hizo unga zao na ingredients kutoka Afrika, alafu wanatengeza huko.
Alafu wanatengeza.
Hata labda ni mtu anatengeza kwa nyumba yake, anapack, analeta kwa ninio.
So hiyo ni mkate ambao unapendwa na West Africans wa Nigeria, Ghana, Sierra Leone, yeah, West Africans wote, yeah.
West Africans wote hawakuli mkate ya ninio.
Wewe pia washakuambukiza pia, so unaipenda huo mkate.
Ah, mi nilivyoonja hii mkate siku ya kwanza nikasema sikuli mkate ya Amerika tena, tamu kama ile ya Kenya.
Yeah.
Kama vile ona ile mkate ya inaitwa Broadway, juu Broadway, Super Loaf, butter what inaitwa butter loaf.
Wacha hiyo. Sasa kwa wale ambao wameishi Kisumu, wale ambao ile mkate wa United. Hiyo mkate huo, hiyo mkate tamu sana.
Basi ndo ina taste hivyo.
Ile taste poa sana ilikuwa. Nikiwa nikienda home yani nikila yani unasikia ile taste yani si ni mkate ile iko tasteless. Ah.
Okay, sawa sawa, wache tungoje tukachukue chakula yetu, na I think imebakia kama 5 minutes tuchukue chakula, twende home tukule,
Alafu hiyo ni vipi?
tujue ni vipi nikimalize, tukifika home lazima nipike ninio, nipike food. Hata kama tumenunua food, nipike food ya the whole week. Mi hupika food ya the whole week na wacha familia yangu wakiwa na chakula anytime, wakisikia njaa chakula iko.
Yeah. Lakini wao saa ingine unapika hiyo the whole week, mimi ndio saa ingine nang'ang'ana nayo. Unajua wale watoto saa ingine huwa hawarudii. Yaani I think wakila chakula mara mbili unless kama hakuna anything ambayo iko hapo kwa
Chakula iko kwa fridge. Varieties of food. Kuna fish, kuna kuku, kuna mchele, kuna maragwe, kuna ugali, kuna cabbage, kuna spinach.
maragwe.
Lakini wakifungua hapo kwa hiyo fridge watakwambia there's nothing to eat.
Unajua watu washakuja hapa kuna ile kasumba ya Kiamerika ukishaingia hawa watoto basi.
Nothing to eat. Nawaambia si mimi nilipika, there's nothing to eat aje. Si hapo kuna hii na hii. Ah, no, we don't feel like eating it.
Unajua huko kurudia chakula huwa ni shida sana kwa watoto.
Ah. So wanataka wanunulie chakula, wanunulie McDonald's, wanunulie hizi chakula fast food.
Sasa ngine daddy oh, ni wakasha
Ah, mi wanaambia hakuna fast food if kama huwezi, saa zingine nawaambia kama huwezi kula, lala njaa. Ukiona njaa ikiwashika sana, wakishindwa kufanya, utaona mtu akienda kuweka chakula kuninio.
ndio utaona. Saa ingine unajificha wewe. Kuna siku niliona microwave imetumika hapo.
Ehe.
Na jana alipoulizwa akasema hawezi kula hiyo chakula huwa.
Saa zingine walikata saa zingine wakikata chakula, ukiona umedinda kuninio kuwapatia pesa ya fast food, utawapata wakinino wakipasha chakula moto, unaambia, "Ah, now there's food. You said there's nothing to eat in the fridge. So kuna chakula sasa."
Kumbe.
Wanaanza kuninio kusema, "Ah, we have eaten this food for so long, I don't know what what." Ah, naambia hiyo ndo maisha.
Yeah. Nimesahau.
Kama umeboeka na hiyo chakula, get in the kitchen, cook.
Cook, yeah.
You are big boys and girls, you can cook what you want.
And girls, yeah.
Everything is there. But Ruth kama ameboeka na chakula anaingia anapika machakula zake.
Yeah, they say, Yeye ni msichana, unajua mtoto msichana itabidi sasa.
Yeah, yuko 12, yuko 13 years, anajua kujipikia ile kitu anataka, anajua kupika mchele, hizo mac and cheese, machakula hizo zake anapenda, anapika. So akipika wenzake wana take advantage kukula hiyo chakula amepika.
Once a while lakini David huwa anamchukua pia. Anaenda huwa anamtreat.
Saa zingine nino atapigia brother yake
Lakini mpaka apewe kibarua maybe amfanyie kitu kama amwoshe vyombo.
amoshe, David atamwambia nioshe vyombo alafu nitakununulia food.
Reward hiyo yote.
So akishamwoshea David vyombo anapelekwa anaenda kununuliwa chakula. So hiyo ndio mambo ya Amerika hapa.
Okay, stay tuned.
Okay.
Tungoje chakula yetu, twende sasa, twende tukachukue chakula, tutaonana mbele mbele tukirudi home.
Nah,
Sababu ni barua ya kupikia familia ya the whole week.
so guys, I think your time ime expire. Mtu na nini na Honda hapo. Ona. Time ime expire. Acha tuje tu pick take away.
Ready?
Niko tayari. Umeona vile huwa nyama zinaiva. Hapa kuna harufu nzuri sana. Harufu nzuri sana.
Onyesha vile nyama ina
Simeonyesha. Ila vile inageuka.
No, okay.
Pesa nalipa. Ukiona restaurant zingine muoni watu hapa. Unaona. Hakuna watu, watu wanakula manyumbani, watu wanaoda sana most of the time. Watu wanaoda. Watu wanaoda wanakula manyumbani huko. Yeah. Hapa wanapika nyama poa sana. Hello.
Good night.
Acha utapusha. So guys, mzigo ndio hiyo. Can't wait kula hii nyama.
Tutawaonyesha. Acha tufike kwa gari tufungue tuwaonyeshe vile iko.
Nataka kuonyesha.
Hatutakula sasa lakini acha tuwaonyeshe vile hiyo food iko.
Hiyo gari yote sasa itakuwa inanuka tu nyama hapo ndani. Itakuwa inanuka nyama hapo ndani. Tufungulie.
Utafungua.
Oh, utafungua? Sasa
Ile hapo nyuma hii bag yangu.
tayari. Harufu kashaanza. Na njaa imenishika zaidi sasa njaa.
Sasa hii ya kwanza acha tuwaonyeshe. Niweke nywele nyuma kabla sijaingia kwa chakula.
Kwa hiyo tunasema well done. Well done ndio inachukua time ndio inapikika vizuri.
Well done inapikwa mpaka inapikika. Ukikosa kusema utapikiwa ile, ukikula damu iko katikati. Na hiyo ndo wazungu wanapenda na watu wengine. So hii ni kuku. I think ni kuku. Let me see.
Unajuaje ni kuku?
Hii ni kuku.
Yaani.
Kuku ya kuchoma. Unaona vile iko? Hii ni kuku ya kuchoma. Alafu
Kuchoma hiyo.
hiyo ni kuku choma. Alafu hii
Sasa hiyo ndio favorite yako hiyo.
sasa ndio favorite yangu ya kila mtu kwa nyumba.
Favorite ya kila mtu hapo, si yako peke yako. Nyumba. Especially mwanzo wewe na Albert. Wewe na Albert nyinyi ndio Mr. and Mrs. Nyama. Nyamchomi.
Sasa hii ni ribs.
Yeah. Hii ndio ribs.
Well done.
Well done.
Yeah.
Unaona vile imekaa poa. Mouth watering.
So tutaenda tu home.
Nyam chom.
Wale wanataka kutengeza nini?
Sima.
Sima watatengeza, wale wanataka kutengeza fries watatengeza wakule nayo.
Fry.
Watu wa sima watakula na spinach.
Bye.
Yeah. Okay. We are winding up. We are coming to the end of the video. We thank you very much for your love and support.
For your love and support. We don't take it for granted, guys.
Yeah.
Ile love support mnatuonyesha. We.
New subscribers.
Yeah.
Thank you very much. Thank you very much. Continue watching, continue liking, continue subscribe, not subscribing, sharing, and comment down below.
Sharing. And make sure, guys, ile notification bell Mna click, so anytime tukitoa videos mnakuwa automatically notified.
Notified.
On. So without much further ado, we are coming to the end of this video.
Yes.
Bye.
Peace.